Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hii ni staili ya dereva bodaboda aliyovunja sheria kwenye mataa mzee. Yaani huyu ni mwenyekiti wa madereva bodaboda maeneo ya pale Karia, maeneo ya pale Magomeni Mapipa. Alikuwa anamwaisha abiria Kariakoo gerezani, angalau kilichomtokea.
E bwana, unaambiwa kama ni vipaji basi dunia ina watu na haijawahi kujaa kutokana na idadi ya watu ambao inao, na kama ni vipaji basi vipaji viko vingi mno na haijawahi kutokea ikafikia hatua vipaji hivyo vikawa vimeisha hata siku moja. Na by the way ni kwamba pia hata wewe una kipaji na huenda unajua kabisa una kipaji lakini hujawahi kufanya kitu chochote kile, na kuna wengine pia ambao wana vipaji na hawajui kama wana vipaji pia, lakini pia kuna ambao wana vipaji na wanajua wana vipaji na wanavitumia kwa ajili ya maisha kila siku kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa fedha ambao unamfanya aendeshe maisha.
Hii inaitwa yoga style. Hii ni style ya kuingilia uwanja wa Chamazi, uwanja wa Taifa, kuangalia mpira bure pasipokuwa na kiingilio. Simaanishi kwamba walemavu wanaekti, hapana, shao kali. Hii ni show style ya push up. Push up hiyo. Hii ni style ya mapumziko ya nyumbani. Mama anaandaa chakula jikoni, mimi niko sebuleni naangalia taarifa ya habari, wanakaa hii style. Hapo mama kachelewa kuivisha chakula, taarifa ya habari imepita milango.
Leo hii nimeamua nikusogezee moja kati ya watu ambao ni watu wenye vipaji vya aina yake ambavyo inabidi uende ukaviangalie pia kwa upande wako, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wameamua kutumia hiki kipaji kama sehemu ya fursa ya kujitengenezea fedha ambayo imekuwa ikimrahisishia yeye kuweza kutimiza ndoto zake kila inapoitwa leo, na at the end akawa anaonekana kwamba ni mtu mwenye maisha fulani hivi ya namna yake na ya kipekee, tofauti na vile ambavyo angechukuliwa iwapo kama asingekuwa ana hiyo akili ya kutafuta fedha kwa kutumia kipaji ambacho amejaliwa. Mimi naomba nikupeleke kwenye hii clip ambayo inaonekana hapa mbele ili uweze kuangalia kile ambacho kinaendelea, na kisha utanipa comment kabla sijaja kuongea chochote kuhusiana na hii, lakini pia nitaweza kukusogezea baadhi ya zingine ambazo zimeendelea kutokea kwenye social media platforms, na at the end utaona ni namna gani ambavyo watu wana uwezo binafsi na kazi zimekuwa zikiendeshwa kupitia vipaji vyao binafsi. Twende ukaangalia hizi clip, then HBS Billion, I will be back for more information concerning kipaji ambacho unacho, vipaji ambavyo wanavyo na ni nini ambavyo tunaweza tukafanya pia ili kuyapata maendeleo makubwa zaidi. With me has Billion.
Hii ni style ya dereva bodaboda aliyovunja sheria kwenye mataa mzee. Yaani huyu ni mwenyekiti wa madereva bodaboda maeneo ya pale Karia, maeneo ya pale Magomeni Mapipa. Alikuwa anamwaisha abiria Kariakoo gerezani, angalau kilichomtokea. Mataa hajaruhusu bwana, ka overtake. Fu! Ana overtake kitanda, mwameingia kwenye mwendo kasi hapo, ni kitabu uso kwa uso. Kobo! Mzee dereva bodaboda ulikuwa una haraka gani? Oh, nilikuwa namwaisha abiria Kariakoo gerezani, bwana wewe foleni kijiweni. Na abiria aliyonusurika amekimbia vibao, shahidi hataki tutamzikaje kafa staili hii. Tuwe makini na vyombo vya moto jamani, sio bodaboda. Hii ni staili ya dereva bodaboda aliyovunja sheria kwenye mataa mzee. Yaani huyu ni mwenyekiti wa madereva bodaboda maeneo ya pale Karia, maeneo ya Hata hajaruhusu bwana ka overtake. Fu! Ana overtake tanda mwameingia kwenye mwendo kasi hapo ni kutoka uso kwa uso. Kobo! Muulize yeye dereva bodaboda ulikuwa una haraka gani? Oh, nilikuwa na maisha abiria Kariakoo gerezani bwana wewe foleni kijiweni. Kuna abiria aliyonusurika amekimbia vibao, shahidi hataki tutamshikaje kafa style hii. Tuwe makini na vyombo vya moto jamani, sio bodaboda.
Oh, my God, go home.
Hii inaitwa yoga style. Hii ni style ya kuingilia uwanja wa Chamazi, uwanja wa Taifa, kuangalia mpira bure pasipokuwa na kiingilio. Simaanishi kwamba walemavu wana hapana, shao kali. Yoga style.
Yeah, ndo kama ambavyo unaweza ukawa unaona kile ambacho kinaendelea right now kupitia hizi clip ambazo umeziona by the way, ambazo zinaonyesha namna gani ambavyo ana uwezo mkubwa zaidi wa kujinyong'oreta kwenye style tofauti tofauti, kuanzia ya virema, style fulani ya mabouncer, style ya watu wenye pesa, I mean style ya watu wenye mshiko mkubwa na mnene zaidi, lakini pia ana uwezo wa kujiweka kwenye shepu nyingi kulingana na namna ambavyo yeye anakuwa ameamua kujiweka.
Hii ni style ya kuingilia uwanja wa Chamazi, uwanja wa Taifa, kuangalia mpira bure pasipokuwa na kiingilio. Simaanishi kwamba walemavu wana hapana, shao kali. Hii ni show style ya push up.
Kwa mfano, moja kati ya style ambayo imenichekesha upande wangu ni ile style ya mabisho, yani mabouncer ambao wanapatikana Ubungo, na moja pia kati ya style ambayo inaonesha watu ambao pia kwa upande wake ni watu ambao wana vitambi, yani watu wenye fedha, mkwanja ama mrungura mzuri zaidi kwenye ulimwengu wa maisha yao ya kila inapoitwa leo, ya yeye pamoja na wake zake ama watu wake wa karibu zaidi.
Hii ni style ya nyumbani. Mama anaandaa chakula jikoni, amealikwa sheria na baraza, wanakaa style. Hapo mama kachelewa kuivisha chakula, taarifa habari implication maana kwenye milango.
We don't care about that. Naomba tusogee zaidi tuangalie vitu ambavyo vinaendelea zaidi kwenye hivi vipaji vya huyu kijana.
Hii ni show style ya bouncer Makote ndani, tembo wa jimbo la Ubungo.
Twende ukacheki hizi clip, then I will be back tuendelee na story kama kawaida, au sio? Like that way. E bwana, hicho ni kipaji ambacho kimeonyeshwa na moja kati ya vijana ambao wamejaliwa kuwa na vipawa vyao kwa namna yao na wameamua kuvitumia kwa ajili ya kuendesha maisha yao ya kila inapoitwa leo. Mimi cha kufanya tu ni kuhakikisha nasogeza kila update na mara tu ninapokuwa nimeipata, ili nihakikishe kwamba unajisogeza zaidi karibu na wao na maisha yaendelee kwa namna hiyo hapo. Sema kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, cha kufanya hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele mara moja tu, ili HBS Bilioni niweze kuungana na wewe masaa 24 siku zote 7 za wiki ili uweze kuhabarishwa. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi punde tu itakapokuwa imepatikana ama zimepatikana.
Hii ni style ya dereva bodaboda aliyovunja sheria kwenye mataa mzee.
I'm out.
Yaani huyu ni mwenyekiti wa madereva bodaboda maeneo ya pale Magomeni Mapipa.
Awel, awel, awel.
Alikuwa anamwaisha abiria Kariakoo gerezani, angalau kilichomtokea. Bebe. Mataa hajaruhusu bwana ka overtake. Fu! Ana overtake tanda mwameingia kwenye mwendo kasi hapo ni kutoka uso kwa uso. Kobo! Muulize yeye dereva bodaboda ulikuwa una haraka gani? Oh, nilikuwa na maisha abiria Kariakoo gerezani bwana wewe foleni kijiweni. Kuna abiria aliyonusurika amekimbia vibao, shahidi hataki tutamshikaje kafa style hii. Tuwe makini na vyombo vya moto jamani, sio bodaboda.
Oh, my God, go home.
Hii inaitwa yoga style. Hii ni style.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.